Right, swadakta kabisa, inaitwa Mbwa wa Fatima. Hii ni hatua ya sita mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tano. Inaitwa Mbwa wa Fatima.
Natin. Naantay na tayo ni Lord.
Kwanza kabisa tunaangalia pale tulipoishia katika hatua ya tano.
Mauna ka na.
Anaitwa Anthony, yuko na mamake wamekuja kuemea katika ile soko mida hii.
Ingat po kayo.
Mama alimwambia kuna kitu aenda kuchukua mahali.
Manang, isang kilo na itong manggang hilaw.
Manang,
Isang kilo, ma'am.
naomba nipatie matunda tafadhali.
Ito, isang
Piliin niyo yung pinakamaasim, ha?
Oo.
Niwekee mazuri yaliyokomaa
Ni Lourdes.
Pinakamaas.
kwa ajili ya Lourdes.
Pwede po. Ay, sorry.
Oh, samani. Embe moja limedondoka chini. Ile nama kuliokota kuna mtu kaliwahi. Tumeishia hapa katika hatua ya tano, ya sita tunaianza rasmi. Huyu mtu anusa ile embe.
Mahilig pala sa manggang hilaw ang asawa mo.
Bila shaka ile embe unampelekea mke wako, eh?
Naglilihi ba ang asawa mo?
Linamfaa sana mke wako ile embe.
Nagdadalang tao ba ang asawa mo?
Nako, hindi. Hindi lihing asawa ko.
Lakini hapana.
May sa maasim si Lourdes.
Sio mke wangu yule. Ni rafiki yangu anaitwa Lourdes.
Ganun ba? Akala ko buntis ang...
Kwa nataka kuniambia kwamba wewe hauna mke?
Sasabihan lang sana kita
Mimi nidhani kwamba yule ni mkeo.
yung kalagayan niya.
Ndio maana unampelekea matunda.
Dahil baka mamaya may masamang mangyari sa kanya.
Hindi buntis ang asawa ko.
Hapana, mimi sina mke bwana.
Sa paalala. Tanong bayad po.
Akaondoka. Kashaambia kwamba yeye ana mke. Yule anaishi naye kule nyumbani ni rafiki yake ambaye anaitwa Lourdes. Walimwangalia na kuelekea ni wapi. Sijajua amemtilia mashaka. Mama yuko katika memezi memezi. Aligeuka nyuma kuangalia kama mwanae yuko anamfuata au anamuona anachotaka kukifanya hapa.
Manang? Ano po yun?
Oh, karibu shoga.
Yung gamot na binili ko noon? Ay, meron pa po.
Mama alikuja kuchukua tena kile kinywaji ambacho tumeona alimpatia mkwewe.
Ay, hindi po. Ang bilis ko makalaglag.
Mwambia kitamsaidia sana. Atakuwa na kunywa. Msaidia kulingana na hali yake aliyokuwa nayo ya ujauzito. Kachukua chupa nyingine tena. Itimize, akimaliza hiyo chupa ambayo aliyopewa na mama mkwe, kuna nyingine ambayo atampa.
Eh, di ba manggang hilaw ang gusto mo?
Yale ni maembe mabichi yaliyokomaa, lakini
Maasim.
Eh, sayang dapat
anamwandalia vizuri kabisa Lourdes.
doon sa palengke.
Yeye hakuwa na hofu kulingana na wale waliomuuliza kuwa hayo maembe anampelekea mke wake. Hakuwa na hofu kabisa juu ya watu.
Nung bumibili ako ng prutas, tinanong niya sa akin kung bakit manggang hilaw ang binili.
Lakini nilimwambia kwamba wakati nanunua maembe
Buntis daw ba yung asawa ko?
kuna mtu aliniambia kwamba nampelekea mke wangu.
Siyempre, tinanong ko.
Unamfahamu huyo mtu? Walikuwa wawili.
Magiging delikadong lagay mo oras na may makal...
Nikamwambia hapana, mimi sina mke bwana.
Kaya naisip ko, kailangan na natin ito.
Ila niliona kama anandadisi mtu huyo.
Ang hirap kasi benta tong lupang ito eh.
Kwa nini ananiambia kwamba maembe nampelekea mke wangu?
Yes, ayos ka lang?
Hey, Lourdes, vipi?
Lourdes.
Damu zinamtoka maskini Lourdes. Lourdes nini tena? Lourdes, damu zinatoka.
Anton!
Anton.
Ang baby ko! Why?
Mtoto anatoka sasa, mtoto anatoka Lourdes. Mtoto anatoka.
Anton! Aray!
Anatoka Anton mtoto. Lourdes, tunafanyaje sasa?
Anton!
Anton ikabidi amnyanyue na kumbeba bibie. Toba.
Ilang buwan na rin ang nakakalipas
Tupige picha tena huyu.
mula nang tayo'y kanyang matakasan. Malakas pa rin ang aking pakiramdam.
Kuna mtu nimekutana naye.
Nariyan lamang siya sa
Dhahiri kabisa huyo ndio binadamu ambaye tunamtafuta akiwa na yule Lourdes.
Posible. Nung unang tumakas si
Yaani yuko na yule binti ambaye wao wanamtafuta kwa muda mrefu,
probinsya ang layo niya dito. At sa pangalawang pagkakataon, tiyak akong lubos siyang lumayo.
ambaye aliwatoroka. Bila shaka wa binadamu atakuwa anaishi naye.
Yun din mismo ang iisip.
Kumbuka series hii unaoitazama hapa inaitwa Mbwa wa Fatima. Ni series ya Kifilipino.
Kaya't naniniwala
Ukiwa unaitazama hii, napenda tu nikukumbusha kwamba kuna nyingine nzuri sana inaitwa Vita ya Wajane.
Kama hujaitazama Vita ya Wajane basi itafute.
Na mas talas
Na kuna nyingine inaitwa Wake Watatu.
At may
Na kama haitoshi, na kwamba utafute nyingine nzuri sana inaitwa My Guardian Alien.
sa sino mang makapagbabalik sa
Hizo ni series safi kabisa za Kifilipino katika mwaka huu 2024 zikiwa zimetoka, na kwamba tu zitafute. Kuna Mzimu wa Pacha, kuna Royal Blood.
Kamusta si Lourdes, yung bata?
Daktari, naomba uniambie kuhusu Lourdes.
Pasyente. Ilang sandali na lamang, baka tuluyan siya makunan.
Pero hindi. Kaya ligtas yung bata.
Sa ngayon, oo. Pero kinakailangan lang niyang manatili dito sa
Kwa hali ambayo aliyoko nayo huyu mama mjamzito, anatakiwa anahudhuria sana kliniki.
mahina ang kapit ng makunan.
Dok,
Dokta, kwa maana nataka uniambie kilichotokea hapo.
ano kaya yung dahilan kung bakit? Go.
Ilang beses na rin klaseng pasyente rito, katulad ng kay Lourdes,
Haijaharibika mimba? Tumewahi, ina maana mimba haijaharibika.
na gustong ipalaglag ang
Ndio maana tunashauri sisi madokta kwamba mama anapokuwa mjamzito azingatie kuja kliniki ili apewe maelezo.
Dala na rin siguro ng mga...
Kwa hali tu kama hii anakaa mwenyewe tu nyumbani, vitu kama hivi lazima vitokee.
Ibig niyo sabihin, Lourdes, hindi niya gustong makunan. Hindi niya sinasadyang mangyari to sa kanya.
Pero lahat ng sintomas nandun. Positibo siyang uminom ng pampalaglag.
Na kingine, kuna vyakula ambavyo anakuwa anaambiwa ale na kuna vitu vingine ambavyo hatakiwi kula, na kuna vinywaji ambavyo anatakiwa anywe na kuna vinywaji vingine ambavyo hatakiwi kunywa. Kwa hiyo huyu kuna vitu ametumia ambavyo vimetaka kuharibu mimba yake.
Ang anak ko.
Anakuja kulipuka.
Ang anak ko.
Anauliza vipi majibu? Vipi kuhusu mwanangu mzima tumboni?
Ili dito habang hindi pa malakas yung kapit. Shh. Oh.
Nimeongea na daktari lakini kuna kitu ameniambia.
Wala masama nangyari sa kanya. Tinignan ba siya?
Nini kimetokea kwanza niambie? Niambie mwanangu mzima.
Puso niya, wala bang diferensya?
Usinifiche jamani.
Hindi ka makakabuti para sa ang mag-alala.
Usimpe pressure bure. Mwanao ni mzima.
Magpahinga ka.
Ila daktari amesema kwamba kuna vitu ambavyo hutaki kuvitumia na kuna vitu vingine unapaswa kuvitumia.
Yung mag-ina.
Yaani kuna vinywaji unatakiwa kunywa na vingine hutakiwi kunywa. Kwa hali yako uliokuwa nayo hiyo.
Lourdes,
Lourdes,
may gusto sana akong itanong sa'yo.
kuna kinywaji ulichotumia?
May iniinom ka bang gamot?
Naomba uniambie. Nini ulichotumia? Kuna chakula chochote ulichotumia au kinywaji chochote?
Yung binigay lang ng inay mo.
Kuna kinywaji ambacho mamako alinipa cha kwamba atakapojisikia vibaya ninywe.
Alam ko ano sinasabi mo, anak.
Kamfuata mama kule nyumbani. Mama, mambo gani sasa haya?
Muna bag ko yan! Huwag mong pakialaman yan! Ano ka ba?
Kaanza kupekua pekua kwenye mizigo ya mama.
Ay!
Ano?
Akakuta ile chupa ambayo mama alienda kuchukua tena chupa nyingine, kwamba yule atakuja kumuongezea tena chupa nyingine.
Para sa... Ano ba?
Paano niyo nagawa?
Akimaliza kitupi ile huko nje.
Muntik na makuna si Lourdes dahil sa inyo.
Mama, una roho gani wewe?
Nanganib ang buhay na mag-ina dahil sa inyo.
Roho yako mbaya, tunataka kumua Lourdes. Kwa sababu gani?
Mamamatay tao!
Teka muna.
Hivi wewe?
Ako? Mamamatay tao?
Mimi sina thamani tena kama mako eh?
Tao ba sila?
Unanikashifu kiasi hicho?
Mga aswang!
Kwa sababu yule mwanamke shetani.
Mga demonyo! Naiintindihan mo ba yon?
Shetani ule.
Mahal ko kayo.
Mama, pana, useme hivyo.
Ayoko maging bastos na anak sa inyo.
Yaani ndio kwanza sikuelewi.
Nakikiusap ako sa inyo habang may natitira pang respeto para sa inyo. Umalis na kayo sa
Kwa kitendo ambacho umekifanya kwa ajili yake, sitaki kuelewa mama, naondoka naenda kwake. Mwanangu, nisikilize.
Ginawa mailigtas.
Huyu mwanamke acha naye.
Yan mo ba ako?
Atakupa matatizo makubwa sana mwanangu.
Makinig ka sa akin.
Tafadhali nakuomba sana.
Makinig ka sa akin.
Nisikize mamako.
Walang buti sa'yo ang pagkupkup mo sa...
Achana naye huyu. Kweli unajua kwa nini nilikuwa nafanya hivi?
Anak!
Sitaki ule mtoto ambaye sio wako. Mwanangu, mwanangu. Mama alikuwa anataka aharibu ile mimba.
Kapahamakan lamang may
Aharibu ile mimba ya nani? Ya yule binti ambaye anaitwa Lourdes.
Anton, kamatayan lang!
Antoni mwanangu, rudi. Rudi, mimi mamako nakuita. Tony hataki hata kumsikiliza mamake. Taka kumua maskini ya Mungu kiumbe aliyekuwa tumboni asiyekuwa na dhambi, eti kwa sababu tu ya kumchukia.
Ba kayo kay Luwalhati?
Mama anaonekana kuwa na roho mbaya sana. Huyu ni mamake na Anton. Hawa sasa wanataka wampate huyo mwanamke.
Ang ginawa.
Dhahiri kabisa matunda aliyonunuliwa jana na yule kijana niliona yalikuwa ni matunda kwa ajili yake. Kwa hiyo tunamhitaji.
Rin tumitigil ang ating mga kasamahan sa paghahanap sa kanya.
Na wanajua kabisa kwamba yule aliondoka hapa akiwa ni mjamzito.
Balik dito.
Ina maana kwamba ujauzito wanaujua.
Ang posibilidad.
Wanafahamu kwa aliondoka hapa ni mjamzito. Inabidi atafutwe haraka.
Hindi ito
Aletwe hapa.
Sana nga kanlaon.
Sawa mheshimiwa.
Talagang matagpuan niyo si Luwalhati.
Tajitahidi kadri uwezo wangu.
Tusin ang ating kinabukasan.
Mpaka kufika kesho.
Ang ating lahi.
Nitakuwa nishapata jibu kwamba ni wapi anakopatikana au nitakuwa nishamleta kabisa hapa.
Bakit naman umalis ang inay mo?
Huyu anaamua sasa kumtorosha binti.
Pwede ba
Kulingana na hali ambayo mama aliyokuwa anataka aifanye kwa huyu Lourdes sio nzuri.
Nga ako, ano ang dahilan at
Anatoka naye hospital.
Eh, kasi
Kumbuka alikuwa amelazwa, sasa anataka arudi nyumbani.
Mabuti para sa ating lahat kung
Ila hakutaka kumwambia kwamba kile kinywaji ambacho alichokunywa kitaka kutoa mimba. Hakumwambia hilo.
Kayo dahil sa akin?
Dahil sa'yo, huwag mo nga sisihin ang sarili mo. Isa pa, magkakaayos pa kami ni Inay. Sigurado yan.
Kikubwa tu kumwambia kwamba mamangu ana furaha sana na wewe.
Gandang baby mo. Lalambot.
Na anategemea kupata mtoto, anategemea kupata mjukuu kutoka kwako.
Tagal-tagal.
Napakaswerte namin mag-ina at nakilala kita.
Na mimi nitafurahi sana pindi nitakapojifungua.
Napakamalas mo naman at nakilala mo kami.
Huwag ka nga magsalita ng ganyan, Lourdes. Ako nga napakaswerte sa buhay ko eh.
Lourdes,
Tingnan mo naman.
Nilishakuahidi mimi nitakulinda, nitakuwa karibu na wewe.
One.
Yaani ni kwamba hakuna kitakachotokea kuanzia sasa mpaka pale utakapojifungua.
Kaya wag
Sawa eh?
Wala ka na dapat.
Twenzetu basi.
Wala ka na.
Kumbuka Lourdes na Anton ndio walikuwa wanatoka hospital. Sasa yule ameona, aha, ni kweli na mimi nimethibitisha kuwa ndo yeye Lourdes na mimba yake imeshakuwa kubwa kiasi hicho. Walipanda kwenye usafiri. Pana huyu binti, yeye ni Answangi, yeye ni shetani. Kwa bahati nzuri kabahatika kumwona Lourdes. Yuko na yule kijana ambaye ni binadamu ambaye kwa taarifa ni kwamba ndio anaishi naye.
Hati.
Itakuwaje katika hatua inayofuata ya saba baada ya kumaliza kuitazama hatua ya sita?
Hindi kami titigil hanggang
Hii hapa inaitwa Mbwa.
Na nila ako.
Mbwa wa Fatima.
Umalis, hindi na tayo ligtas.
Hatua ya sita naimaliza, ya saba inafuata.
Nangyari, hindi mo pa ba?
0655284576. Live bila chenga tunawasiliana katika hatua ya saba. Kuna mengi sana ambayo sisi tunatakiwa kuyashuhudia. Baki na mimi nikujuze mengi zaidi katika hatua ya saba. Tuone sasa yule mtoto alizaliwa na kwa nini wale walikuwa wanamhitaji Lourdes, na hapo wamethibitisha kweli yeye ni mjamzito, yani ujauzito umekuwa.
Fatima pala ang
Hayote yatajiri katika hatua ya saba. Hii hapa inaitwa Mbwa wa Fatima.